A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, tunawapa pole kwa siku hizi tukufu, siku za Imam Hussein alayhi salam, na siku za kukumbuka na kuwapa haki Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam. Tumeona katika kikao kilichopita yale ambayo kwamba yalijiri baada ya Imam Hussein kufariki, na wakati huu katika kikao hiki pia tutaangazia yale ambayo kwamba yaliyojiri baada ya Imam Hussein kufariki, lakini kwa khulasa insha Allah taala. Kabla tuendelee, mandugu zangu, ni kwamba Imam Hussein alayhi salam alipofariki, alifariki baada ya adhuhuri, kabla ya alasiri, na kila mmoja alikuwa anatoroka, hataki kwenda kumchinja Imam Hussein kwa ajili amri ya Umar bin Saad ilikuwa ni Imam Hussein akatwe kichwa, na amri ya Yazid pia ilikuwa ni kichwa cha Imam Hussein apelekewe yeye na aoneshwe kabisa kichwa cha Imam Hussein. Sasa wote walikuwa wanafikiria nani ambaye kwamba atakayemchinja, na baada ya kuchinjwa ikawa amri nyingine imetoka kwamba nani ambaye kwamba atakayejitolelea kuupondaponda mwili wake kifuani mwake na mgongoni mwake. Kuna watu 10 ambao kwamba walijitolelea wakasema kwamba sisi tutakuwa ni wenye kujitolelea na kuuponda mwili wake. Na hao watu walipokwenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad alipawa au aliwapea zawadi ya vile au kwa yale ambayo kwamba aliyofanya kumponda Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Hiyo ndo maudhui ya kikao hiki insha Allah taala. Mpokezi anasema thumma nada Umar bin Saad, kisha akanadi Umar bin Saad akisema kwamba ni nani ambaye kwamba atakayejitolelea fayutiul khail sadara, basi ili iponde kifua chake, yani ili farasi iwe ni yenye kupitia, yenye kupita, na kwato ya farasi tunajua inaketi vipi, farasi yake apite juu ya kifua cha Imam Hussein na kuiponda ponda. Watu zaidi ya 10 au watu 10 walijitolelea. Fadasul Hussein, wakawa ni wenye kukanyaga Imam Hussein bihawafiri, kwa zile kwato ya farasi zao. Inamaanisha kufika hapa, kabla tuendelee, ni kwamba kifua cha Imam Hussein alayhi salam kilikuwa ni chenye kupondwa, ndugu yangu Muislamu, mbele na nyuma. Kifua ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anapenda, na huyu mja ambaye kwamba Mtume kila wakati alikuwa naye. Anaendelea mpokezi anasema, hata radhau dhahra wa sadra, hadi wakawa ni wenye kuponda mgongo wake na kifua chake. Na mpokezi anasema haulai alladhina qalu li Ubaidillah, hawa ndio ambaye kwamba waliambia Ubaidillah ibn Ziyad, Nahnu radhadna sadra, yani sisi ndiye ambaye kwamba tuliponda kifua cha Imam Hussein alayhi salam. Kisha akasema waqalu nahnu alladhina wata'na bikhuyulina dhahra al-Hussein. Allahu akbar, sisi ndiye ambaye kwamba tulisawazisha mgongo wa Imam Hussein kwa kutumia farasi zetu, hata tihna, hadi tukaupondaponda janajin sadara, tukauponda yale mifupa ya kifua chake. Kisha mpokezi anasema wakati ambao kwamba ilitoka amri ya kuchomwa kwa hema ya Imam Hussein alayhi salam kwa ajili ya Omar bin Saad, alitoa amri ya hema ya Imam Hussein kuchomwa. Bibi Zainab alayhi salam ndiye ambaye kwamba alikuwa ni dada yake Imam Hussein na ndiye ambaye kwamba alikuwa anategemewa na kila mmoja pale. Sasa yeye akachukua jukumu na ndiye mwanamke ambaye kwamba amefikisha ujumbe wa Karbala dunia nzima kupitia ulimi wake Bibi Zainab. Tumepata ujumbe wa Karbala umefika inavyostahiki. Kwa hivyo Bibi Zainab alayhi salam baada ya kuona kwamba hema zinakuwa ni zenye kuchomwa, akamrudia Imam Zain al-Abidin kumwambia kwamba kad adhramu nara fama ra'yuk, tayari washaanza kutupa moto kwenye hema, rai yako ni nini Imam Zain al-Abidin? Qal, Imam Zain al-Abidin akasema alaykunna bilfirar, yani ni wajibu wenu nyinyi sasa kutoka na kutoroka kutoka kwenye hizi hema. Fafararna, wanawake wakaanza kutoroka, sayihat, huku wakipiga mayoye, bakiyat, wakiwa ni wenye kulia, nadibat, illa Zainab, isipokuwa Bibi Zainab alayhi salam alikuwa ni mwenye kubaki kwenye hema. Kanat waqifa, alikuwa amesimama, tandhur ila Zain al-Abidin, anamtizama Imam Zain al-Abidin, liannahu la yatamakkan min an-nuhudh, Imam Zain al-Abidin alikuwa hawezi kusimama. Huyu Imam Zain al-Abidin ni yule ambaye kwamba mashairi yake marefu sana alitungiwa wakati ambao kwamba alikuwa anaelekea kwenye Kaaba tukufu. Hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wa ta'atahu wal-baytu ya'rifu wal-hillu wal-haramu. Huyu Imam Zain al-Abidin ambaye kwamba alikuwa katika uwanja wa Karbala na hali yote alikuwa ni mwenye kuiona. Sasa akasema kwamba, anasema mpokezi, li'annahu la yatamakkan min an-nuhudh, kwa ajili Imam Zain al-Abidin alikuwa hawezi kusimama. Qala ba'dhu man shahid, akasema baadhi ya wale ambao kwamba walishuhudia, raaitu imra'atan jalilatan, niliona mwanamke mwenye heshima zake, waqifatan bibabil khema, alikuwa amesimama kwa mlango wa hema huku akiwa yuko na wasiwasi, akiangalia, wakati mwingine anaangalia kushoto, wakati mwingine anaangalia kulia. Wataratan tadkhul fil khema, wakati mwingine anaingia kwenye hema, wakati mwingine watakhruj, wakati mwingine anatoka kwenye hema. Hii yote ni kwamba ni baada ya moto kuwashwa, ndugu yangu Muislamu, yani moto inaendelea kuwaka huku Bibi Zainab alayhi salam anazunguka, anatoka, anarudi. Fa asratu ilaiha wa qult, nikakimbia hadi kwake na nikasema, ya hadhi mawqufuki hahuna, kwa nini unasimama hapa? Wanaru tashtail, na moto tayari imeanza kuwaka. Bijawanibik au min jawanibik, moto inaanza kuwaka pembezoni mwako. Haulai niswa, hawa wanawake wengine, kad fararna, tayari washakuwa ni wenye kutoroka. Walam taltahiqi bihinna, na wewe Haujakuwa ni wenye kuwafata. Hebu ndugu yangu Muislamu, piga picha kama ni wewe uko katika hali hii. Mtoto wa kaka yako yuko kwenye hema, hema inawaka moto, na wewe hujui utafanya nini, na ndani yeye mwenyewe ni mgonjwa yule ambaye kwamba yumo ndani, na mmeambiwa tayari mwende, inamaanisha mkienda nyote, yeye kule ndani ataungua. Na hawa ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qad fararna, watayari washaenda wanawake wengine, walam taltahiqi bihinna, na wewe hujaenda pamoja nao. Wama sha'nuk, kwa nini unafanya hivi? Qalat, Bibi Zainab alayhi salam akasema, ya Sheikh, inna lana alilan, hakika sisi Ahlul Bait tuko na mtu ambaye kwamba ni mgonjwa, fil khimati, yuko kwenye hema, wa huwa la yatamakkanu min aljulusi, na huyu mgonjwa hawezi hata kuketi, wanuhudhi, hata kuamka kutoka kwenye kitanda hawezi. Fakaifa ufariqu, vipi nitakuwa ni mwenye kumwacha? Haya ndiyo kwamba alikuwa majibu ya Bibi Zainab alayha salam. Ndugu zangu, katika uwanja wa Karbala, baada ya Imam Hussein kufariki, baadhi ya matokeo ambayo kwamba yaliyotokea ni haya. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuingiza katika mioyo zetu kuwapenda nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.